As usual, Oria Tibim, ndugu yangu Mkongo, asante sana na unasimama. Hii mambo ya Wakongo kusimama Kenya pia tutaki. Asante sana. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba sisi kama team Linda Mwananchi tuko na agenda na agenda yetu ni moto. One, Sifuna na kushukuru sana kuambia huyu mama Gladys Wanga ya kwamba choo public choo inatengenezwa na half a million. Hatutakubali nchi yetu eti magovernors wa corrupt macounties yenye wanatoka. Gladys Wanga is a big thief. Aliyekuwa na maswali kubwa kubwa na Edwin Sifuna. Na ndio maana tunashukuru sana SG Edwin Sifuna kwa mambo yenye ulifanya. Hiyo mara ya kwanza mimi Edwin Sifuna nakushukuru sana. Uliweka huyu mama kiti, sasa ilikuwa moto, matako yuko moto, imechemuka. Maswali kubwa kubwa. Eh? Ati kuna mahospitali hapa Homa Bay ili collect almost 6.2 billion. Then 700 million inapotea. Hiyo pesa ilienda wapi? Gladys Wanga ameweka hiyo pesa ili ya campaign, ili ya brag nayo ma IEBC to come in 2027. We are telling Gladys Wanga, we are team Linda Mwananchi, we are on check na tunakuweka tesre. Lazima utatuambia hiyo pesa imeenda wapi. Hatutakubali hii pesa ya kaunti zinaibwaibwa ovyo ovyo. Unaenda nyumbani. Unaenda nyumbani. Na ndio maana nataka kuambia Wanjala, Waluhya, kesi yake mbali sana. Na kitu yenye James Orengo anaweza ona hapa akiwa amesimama hapa, wewe hatupande kiti huwezi ona. Unasikia? Orengo ametembea na wakina Matiba wale Tom Mboya, wale kina Achieng' Oneko, wale wakina hata Orengo amekuwa lawyer wa Kenyatta. Unanisikia? So Orengo anajua experience na kona experience ya hii nchi na kona experience venye kura huwa inaibwa. Huyu ndio mtu tumsupport 2027 kama president. Hapa Nairobi tunataka kusema Nairobi ni biashara yetu na kila kitu yenye iko Nairobi tunachunga. Babu Owino coming 2027, kuna mabubu wanataka kusimama. Tumekubali nchi yetu, tumekubali hata Wakongo wasimame. Na kuna bubu pia anataka kusimama anaitwa Bazu. Bazu, wewe pia simama tu. Unajua tunataka watu wengi wenye wanasimama ili tukuwashinda, tuwashinde na big margin, nini, large number. So wewe simama tu, but governor 2027 ni none other than Babu Owino. Babu Owino ndio wana Nairobi wanaenda kupigia kura. Wanaleta cases mingi, wanamthreat, mara maisha yake pia kwa hatarini, wanamwattack. Basi sisi tuko na Babu Owino.
Wasijaribu, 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 wakijaribu, owe, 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 mkijaribu, tumenyamaza tu, tumenyamaza tu, tunapanga kazi, tunapanga kazi chini ya maji.
Mukijaribu kuguza Babu Owino, mujaribu kuua Babu Owino, Kenya haitakalika, haitakalika mkiguza Babu Owino. Babu Owino lazima chungwe. So Babu Owino anakuwa governor. Na women rep nikimalizia. Women rep tukimalizia, tumeona wanyonge, no, nyamaza tu nani. Wanyonge wameteswa sana. Tumeona watu wana pledge wanataka kusimama women rep, watu wakifungua hoteli wanakuja wanakula chakula na walipi. So tunasema hatutaki maviongozi kama Karen Nyamu kukua women rep.
Kale wamu, lipa deni,
Sisi tunasema women rep wa Nairobi ni none other than Tabitha Mutinda.
Tati Mtinda, Tati Mtinda,
Tabitha Mutinda ndio tunataka tupeleke kwa City Hall hapa tufanyie kazi. Women rep, mama mchapakazi, mama Rosafi amesaidia ndugu yetu Kamau wa Kisumu hapa.
mama barubaru, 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 nimekuchapa.
Wakati waheshimiwa walikuwa wamekaa kando, Mama Tabitha alisaidia watu. Mama Tabitha amesaidia Tito pale, ule mtoto wa Dandora akapeleka shule, kapea full scholarship. Huyo ni Mama Tabitha.
Kuna mwingine ako na matako kubwa huko.
So naambia sio mambo ya matako. Naambia wana Nairobi, sio mambo ya matako. Tuchague kiongozi kulingana na manifesto na agenda yake. Asante sana. Nipe hiyo yangu. Asante.